Mom, karibu, aki kwa nimekumiss.
Yes. Oh, poleni sana haki. Oh.
Karibu. Ah, simekumiss huku.
Wa.
Karibu sana.
Thank you.
Karibu.
Asante sana.
Tulipata tulikuwa tumemaliza kuongea na Miriam.
Okay.
Ameenda kupumzika kidogo.
Oh, ako aje Miriam?
Ako anaendelea tu, ako tu.
Oh.
Na alikuwa ameniambia apumzike.
Okay.
After amekula. Tumekungojea.
We, najua nilikuwa mgonjwa.
Sijui nini imekuweka hivyo sana. Ulikuwa umeniambia si umeendelea aje sahi?
Ah, saizi naendelea tu vizuri. Sitaki kukiri mimi ni mgonjwa.
Ah, uko poa. Kama umeweza fika hapa, uko salama.
Niko poa. Niko poa. I think ni baridi lakini sasa siko mbaya.
Sahii baridi iko kila mahali.
Hata isi mnaendeleaje?
Tuko tu.
Na masaibu kabisa nyingi. We.
Na kama ni temptations zingine zinazidi, we.
Ni temptation zinakuanga hivyo. Lazima temptation zikuje, uonekane vile utasimama. Na ukishinda Mungu anapokea utukufu.
Kweli.
Mi nimekuwa busy, nimekuwa nikiwaombea. You know? Niliona vita imechacha nikasema, wacha niende kwanza mlimani. Nikapanda mlimani nikaomba, nikaomba juu sasa kila mtu alikuwa na mambo. Nikaenda nikaomba, kisha nikashuka, nikatoka mlimani. Kukuja tu nikasikia vibaya. Lakini sasa siko mbaya. Shetani ameshindwa.
Ameshindwa katika jina la Yesu.
Hana nguvu hata kidogo.
Hata kidogo.
Yes. We.
Sisi tuko hapo, mambo tu inazidi kuwa inaenda ikienda kukua vibaya. Sijui ni kwa nini. Wakati
Ah, don't say that. Sema mambo itakuwa mzuri.
Mambo itakuwa mzuri.
Unajua hata wakati mambo unaona imekuwa mingi na imekuwa mbaya, Mungu yuko na ndio anakujanga sasa, ndio afanye watu watoke na amani.
Amen.
Kwanza tungeomba. Unajua nimewamisi sana. Hata nimefurahia.
Haki na sisi tumekumisi. Unajua hata nikupigia ukaniambia uko mgonjwa.
Yeah, I was sick.
Nasema ai.
I was sick. Hata watu walikuwa wananiuliza, Pastor Nancy, tusaidie Bella, tusaidie Bella. Nikamwambia nilikuwa mlimani. Lakini Mungu ni mwema, mambo itaenda mzuri kwa sababu nimeomba, najua Mungu yuko.
Amen.
Ya, Mungu yuko. Na ushindi tunaenda kupata. Sijai tena amepatikana. Sijai amepatikana. Hata je Mungu atamponya. Na ni mwema, Mungu wetu ni mwema.
Amen.
So wacha kwanza tuombe, alafu tuimbe one song ya kuabudu. Nataka tu sasa you release your heart, eh?
Okay.
Kwa sababu najua mambo ni mingi sana. Bella umekutana na mambo mingi, lakini wewe ni mwanamke bomba. Wewe ni mshindi.
Najikaza.
Sawa sawa.
Yeah.
Acha tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, tunalitukuza jina lako.
Amen.
Tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema.
Ndio Bwana.
Asante kwa sababu ya wema wako. Pokea sifa na utukufu, Mfalme.
Pokea Yesu.
Tumekuwa pamoja, umekuwa pamoja na hii familia, na ndiposa Bwana ninakushukuru.
Ndio Bwana. Yes Lord.
Katika masaibu yote Bwana umekuwa mwema, kwa sababu wewe utazidi kuitwa Mungu na huwezi ukafananishwa na lolote.
Yes Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Jehova Jireh katika Ezekiel 11:1-4 inasema ya kwamba kuna wazee 25 wanga wanasimama kwa mageti wazuie watu wa Mungu wasiendelee kubarikiwa, lakini na wengine wawili ni wakutunga mauovu na mabaya juu ya watu wa Mungu.
Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Bwana.
Lakini ukaambia mtumishi wako a prophesy against them.
Yes.
Jehova, jioni ya leo nina prophesy against them in the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu hawana Bwana.
Hawana nguvu juu ya familia katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Shetani umeshinda na una nguvu na unaweza katika jina la Yesu Kristo.
Umeshindwa shetani. Hauna shetani.
Asante kwa sababu hii familia watasimama na hii familia watarudi kama zamani katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. In the mighty name of Jesus. Oh yes Lord.
Mali lake ako Bwana, najua unaenda kumkomboa kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. In the mighty name of Jesus.
Asante, umekomboa Jay, umekomboa hata Jaden.
Katika jina la Yesu. Yes Lord.
Jehova, ninakutukuza na ninalitukuza jina lako.
Ndio Bwana. Yes. Katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu, pokea sifa na utukufu.
Oh yes. Uinuliwe.
Asante kwa sababu utaendelea kuitwa Mungu na hii familia Bwana ukawafunike na hata ukawafiche kule adui zakawaona.
Ndio Bwana. Oh yes.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Si tusimame kwanza. Tusimame tuimbe tu worship tu moja, alafu tujipeleke mbele za Bwana, ndio tukiendelea si at least, At least moyo wako sasa, at least usikie kuna atmosphere ingine ya Holy Spirit, eh?
Yeah. Yeah.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha Na nguvu za shetani
Kabisa. zimeshindwa na Yesu,
na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu,
na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe Mwokozi. Akija tutaimba haleluya, akija tutaimba
haleluya,
Akija tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, haleluya, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Kabisa.
Damu yako Yesu inaweza mambo yote. Ninalitukuza jina lako, ninaliinua jina lako Mtakatifu wa Israeli, kwa sababu umekuwa Mungu mwema. Asante kwa sababu wewe ni kimbilio njema na hata tegemeo jema jioni ya leo. Asante kwa sababu umekuwa Mungu wetu Jehova Jireh. Asante kwa sababu ya familia ya Jay, na wakabidhi mikononi mwako Elohimu. Endelea kuwabariki na kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu utaendelea kuwadeliver kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova Jireh, ni asante kwa sababu ya mtoto Lucky mahali alipo. Jehova Jireh, tunatangaza ushindi wako, tunatangaza kukombolewa kwa yule mtoto katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunaomba ukatawale, tawala kwa sababu wewe ni Mungu mwema, tawala kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea sifa na utukufu Mfalme. Asante, asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Asante Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana basi kwa kunitembelea.
Amen.
Oi, sasa nasikia kidogo.
Yes.
Niko free.
Nimesema kwanza tuombe juu nimekuwa na mambo mengi imekuzingira, lakini wakati tunaitisha uwepo wa Bwana una change kila kitu. Na ndio nimekwambia in the book of Ezekiel 11 1 to 4 inasema kwamba sijui tutasoma.
Tusome.
Najua sometimes fans wanatakanga kusikia neno limetoka kwa Biblia si kwa kichwa. Although tumebarikiwa, tumezibeba na kichwa.
Amen.
Wacha tusome tu kidogo in the book of Ezekiel 11. Ezekiel 11, hebu nisomee 1 to 4.
Ezekiel 11:1 to 4.
Yes.
Tena roho ikaniinua, ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana, lililo elekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama.
Amen.
Basi nimalize ya 4. Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii.
Amen. Biblia inasikia vile inasema.
Ya kwamba Ezekiel alichukuliwa na Roho Mtakatifu wa Bwana akapelekwa katika lango la nyumba la Bwana la mashariki. Na wakati alikuwa ako mahali pale akaonyeshwa kuna wazee 25, wazee 25 walikuwa wamesimama pale, si physically but spiritually, si hawakuwa ati wanaonekana. Akaambiwa hawa wazee ni watu ambao hupinga watu wa Mungu, wasiende mbele, wasifanikiwe, yani kuwarudisha nyumba na kuwapiga wasikuwe na jambo lolote. Lakini akaambiwa, au unaona hawa wengine wawili, hawa wengine wawili ni wakutunga maovu na mabaya juu ya watu wa Mungu. Najua katika hii familia kuna mambo imetungwa mabaya na maovu, ndio mnakuja mnakuta watu wamekidnapiwa, mambo zinakuwa mingi, lakini nataka kutabiri jioni ya leo kwa sababu Ezekiel aliambia, I prophesy against them. Na wapinge. Na jioni ya leo nimekuja kusema kwamba hakuna roho itashinda hii familia.
Amen.
Kwa sababu hata kama ni tutuzee, tunakanga kwa gate, tunasimama na uto tumzee, tunafukuzanga watu wataka wao. Unajikuta hapa na Jay mmefukuzwa na mmetoka. Lakini wakati unasimama na unaanza ku prophesy against them na unasema sisi hautatuweza, sisi hamtatuweza katika jina la Yesu Kristo. Tunazingira mji huu na damu ya Yesu Kristo. Bwana anatenda mema.
Amen.
Kwa sababu anasemaje, mji huu ni sufuria na sisi tunyama. Kwa hivyo mambo ni mabaya sana na mambo ni mengi huanga shetani anatungia watu wa Mungu. Lakini nimekuja kusema kwamba nyumba hii mko washindi.
Amen.
Na najua Mungu anawapeleka mbali kwa sababu ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa mimi nimewaombea, nasikia kuna upako, nasikia kuna nguvu mpya ambaye Mungu ametenda. Amen.
Amen. Hata ningependa huyu ni Jay, Osi na Jaden. Juu Jay wakati tulimpata alikuwa hivyo kwa maji but alishughulikiwa kwa haraka. Yeah, I guess immune yake ilikuwa vizuri na hiyo baridi ilikuwa tu kwa kifua na akashughulikiwa akakuwa sawa. So kitu imebaki Jay ni atoke tu hospitali, ni mguu tu ndio iko na shida but daktari amesema anaweza kutoka.
Amen. So nasikia kuna muujiza. Baba anaendelea kutenda. Kwa hivyo don't worry. Na siku ya kwanza nilikwambia usiogope. Hata vita kama itaanza, Mungu ataendelea kukushindania.
Amen.
Unajua inakujanga katika in the spirit, in spiritual realm. Unakuta kuna mambo mengi zinachipuka, lakini ukisimama imara unaitwa mshindi.
Amen.
Kwa hivyo zidi na kusimama imara, na najua Mungu ataendelea kukubariki.
Na amen.
Amen. So Jaden amepatikana.
Yeah,
Yule mtu hajapatikana ni Lucky.
Lucky hajapatikana na Jaden bado yuko hospitali, alikuwa diagnosed akapatikana ako na pneumonia. So wakati tulimpata nilimpeleka hospitali akapewa antibiotics, tukarudi kwa nyumba. So alizidiwa hiyo jioni yake, ndo nikamrudisha hospitali, akapimwa na nini, akapatikana na pneumonia. Mapua ilikuwa imeanza kufungana. Yeah, wakati tulienda huko pia oxygen yake ilikuwa chini, ilikuwa daktari alisema sijui ilikuwa 60 something na inafaa ikuwe 90 hapo. So ilikuwa imepungua chini.
Oh, okay, imepungua.
So akasema anafaa admitiwe with immediate effect, na kuadmitiwa akawekwa kwa oxygen, akadungwa mashindano, nikamwacha akalazwa.
Okay. Okay.
Saizi anaangaliwa na Sister J wakiwa na J.
Okay.
Ward wanalala ni karibu, J ako kwa hii ward na mimi niko hii next ward.
Lakini si Mungu ni mwema.
Amen.
Mungu ni mwema kwa sababu already ugonjwa umepatikana. Na I think ni baridi. I think alipigwa sana na baridi kule kwa msitu. Eh? Lakini Mungu wetu ni mwema, najua kila kitu itaenda sawa.
Amen.
Mimi nikiwa mlimani nimeomba, Bera nimeomba. Nimeomba Mungu, nimeomba Mungu na najua Mungu ameweza. Na najua vita inaenda kukamilika kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Amen.
I think hata ndio nimegongwa na ugonjwa.
Pole.
Unajua mwanajeshi akienda kwa vita lazima sometimes
Pole. Natingizwa kidogo.
unatingizwa kidogo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu najua nyinyi zaidi ya washindi.
Yeah, kwa hivyo kitu ilikuwa imebakia, nilikuwa nangoja huyu special agent alikuwa amechukua hii kesi katikati hakuendeleza, ndio alisaidia tukapata Jay na Jaden. So alikuwa amekuja hapa akiniambia anahitaji mercenaries watatu, kwa hivyo nimtafutie 90,000 na wahaye waende.
Okay.
Wakachukue Lucky.
Okay.
Yeah, so na kabla tutoke walikuwa wametumiwa video na huyo mganga mmoja akiwa na Lucky akimuonya asiingilie hii kesi. Saa ndio nilikuwa namngoja leo. Yeye ndiye alikuwa amenitumia hiyo video jana, so nilikuwa namngoja nisikie venye atasema leo.
Sasa ulikuwa unangoja askari.
Na mu expect any time. Na mu expect any time from now.
Okay. Na mganga akasema,
Alimtishia.
oh, alitishia askari. Akamwambia lazima.
Awachane na hii kesi la sivyo. Yeah, kunatokea kitu mbaya. Kwa hivyo na huyo askari alikuwa amesema, alikuwa ameniambia pia naamini Mungu. Saa
Askari anaamini Mungu.
hajaniambia venye kumeenda, ndo namngoja.
Askari kama anaamini Mungu, ai, hii vita tunaiweza.
Hata tulikuwa na live yeye na live usiku sasa, hata ni yeye ndiye aliomba kwa hiyo live.
Okay.
Wakati alifika aliomba, na wakati pia tulifunga live pia akaomba, na alikuwa anasema hawezi mtishia hao watu.
Okay.
So venye alitumwa hiyo video ya kutishiwa akaniambia nisiogope, yeye hakuna mahali hata niacha, kwa sababu wale wengine walikuwa nao walikuwa wame step down wakisema hii ni mambo ya spiritual and hakuna mahali wataendelea nayo, wanaona ni kama familia zao zitaathirika.
Oh. Okay. Zitaafektiwa, yeah. Najua si rahisi kupigana hizi nguvu za giza. Si rahisi, kwangi rahisi. Inatakanga mtu kama amesimama ndio ukaweze kushindana kwa hii mambo. Lakini sasa hii mambo vile tulisema mwanzo, na nimeomba, na hii kitu ndio ilifanya niende kuomba mlimani, na nimeomba sana, na vile nimeomba sana, it was an agreement. Walikuwa ni kama walikuwa wamekubaliana. Unajua kuna nadhiri, zile nadhiri mtu anawekanga na usipotimiza inakuletea shida. Na wewe Bellah, acha nikwambie, eh? Nilimwambia na nyinyi ndio mnafanya Lucky ateseke. Otu nikimwambia tu ndio mmefanya hii mambo yote ikuwe prolonged. Nilimwambia from the word go. Eh? Kwa sababu ni vitu zilikuwa zimewekwa. Unaona? Na walikuwa wamekubaliana. But sasa nimekuja kukanusha vile nimeomba na nilienda kwa mlima na nikaomba, hata tutisha. You understand? Hata tutisha. Lakini wasikia nimeweka jina lakini Holy Spirit alisema lazima hiyo dhabihu itolewe na ipelekwe mlimani.
Lakini
Tukamshukuru Mungu pale, kwa sababu ni kitu kilikuwa kimewekwa na lazima unasikia hizo ng'ombe sita. Sasa nakuja kusema 300,000 lazima zipatikane ndio tuzipeleke kwa mlima tukaweze kuvunja hizo madhabahu zao zote na tukaweze kurudisha familia nzima ikiwa sawa. Juu tusipofanya hivyo, hii madhabahu bado itafanya nini? In the book of Judges, oh my God, kitabu yangu nimeenda msafari mpaka imekujana kidogo. In the book of Judges, kitabu cha Waamuzi, hey, hata nimefungua tu hapo. Kitabu cha Waamuzi, I think it's a long story but nita highlight. Kitabu cha Waamuzi 6 1 to hapo 1. Hebu nisomee hapo 1 kwanza, nitakwambia mahali utafikia.
kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu.
Acha kwanza tuzime hii.
Yeah. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawaita mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani, na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi Maongeo ya nchi. Hata ufikapo Giza wala hawakuacha.
Gaza.
Hata ufikapo Gaza wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema yao. Wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, nao akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu.
Simamia hapo. Masikia huyo ni Mungu. Na hawa ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu. Waisraeli si unajuanga ni wana wa Mungu. Na wana wa Mungu wakati walienda side kando ya Mungu, Mungu alikasirika sana. Akawaachia for 7 good years wakiteswa na maadui wa Midiani, wana wa Mashariki, wa Amori, wote walikuwa wameungana. Na Biblia inasema walikuwa wanakuja na mfano wa nzige. Walikuwa wanakuja wanachukua vitu zao, vitu zinaharibiwa za shamba, wanakuja wanachukua ng'ombe zao na whatever na kila kitu na wanaenda. Na Waisraeli walikaa. Siku moja akasema, kwani sasa hii mambo yote ilitupata kwa nini? Wakataka kujua, wakaenda mbele za Bwana. Kwenda mbele za Bwana, Bwana akawaambia, alituma nabii, ende waambie watoto wangu, niliwaambia wasimche Mungu wa Amori, na niliwatoa katika nchi ya Misri, na nikawatoa na ushindi mkubwa. Na nikawaambia msije mkaabudu miungu mingine, lakini hawakusikia kwa sababu waliabudu Mungu wa Amori ambao waliketi katikati yao. Sasa that is the word, yani ile ujumbe Mungu alipeana. So hapa tumekuja tumeanza kuagree na hawa watu waganga na whatever. Unajua Mungu aweza akakubali akasikia yani anaona kama tumetoka kando, tumeanza kuabudu miungu. Haya, fanya kidogo kidogo. Huyo Bera sasa naye ameenda. Ulikuwa umeenda wapi? Toka tu njia za Bwana tu, Mungu anakasirikanga sana. So na ndiye aliambia Waisraeli, niliwaambia msimche Mungu mwingine lakini hamkusikia. Hebu soma 11.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake ya Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa umetutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndo walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga.
Akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamleta hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu, ukaugawe huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Akaondoka mbele za macho yake. Biblia inasema kwamba wakati wa Israeli si wamelilia Bwana, Bwana akatumana kwa malaika, akatuma malaika akamwambia enda kwa Gideoni. Gideoni akitayarisha shamba la agano, akaona mtu amekuja hapo mpap, akamwambia wewe ndio shujaa na ndio utapigania Israeli. Ai, akashindwa hao. Mimi ndio mdogo kwetu, sisi ndio maskini kwetu in our clan. Nitawezaje kwenda? Malaika anamwambia utaenda kupigana kama mtu mmoja. Na ndio unajua wakati wa zamani watu walikuwa na test kama huyu ni Mungu anaongea, wakiongelea sana waone ni Mungu, walikuwa wanaleta sadaka. Na ndio akalete sadaka, akalete nyama, akalete mikate, akalete supu. Malaika akamwambia weka hizo zote kwa mwamba. Na inchi ya fimbo ile alikuwa naye akaipoint mwamba, moto ukatoka mwambani na ukaramba kila kitu, na malaika akadisappear. Ndio Gideon akasema haya, alikuwa malaika wa Bwana. Akaogopa sana, akashindwa sasa ngai, alafu sasa si nitakufa juu nimemuona uso kwa uso. 25.
Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalomu. Hata hivyo leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Kwa taratibu zake akamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera.
Ashera. Haya, tu stop hapo. Umesikia, ya kwanza alituma nabii, ya pili ametuma malaika, ya tatu Mungu mwenyewe ndiye amekuta Gideon. Gideon akiwa ameogopa anasema sasa nitakufa. Naye Mungu akakuja akamwambia Gideon, hey Gideon, hautakufa, usiogope. Lakini kile utafanya, juu baba yake alikuwa ameweka foundation ya miungu. Akamwambia kile utafanya ni uchukue ng'ombe mbili. Ng'ombe ya kwanza ni ya kuvunja ile madhabahu na ng'ombe ya pili ni ya kujengea madhabahu ya Bwana. Unaona? Sasa hii kesi tuko nayo hapa. Juu je, already walikuwa wamewekeana maagano. Unaona? Na yule wale wakasema tunataka ng'ombe 6. Lakini sasa wakati nilienda mlimani ikasemekana hawezi wakapewa pesa. Unaona? Lakini lazima vile tuvunje maagano zao ndio wasirudi. Unajua inakuanga ni madhabahu. Madhabahu usipoikata na usipoiharibu inakujanga ina arise tena inaanza kurevenge. Lakini sasa tukivunja na tukivunja na tukiyavunja kabisa haitarudi katika familia yenu.
Amen.
Sasa I think you can understand. In the book of Deuteronomy 7:1-10 inasema ya kwamba Musa aliambiwa katika ile nchi mnaenda kuingia ni nchi iko na mataifa 7 na yana nguvu kuwaliko. Na ndio mnaona hizi manguvu ndizo zinakuwa mingi sana mpaka inakuja kuwashinda nguvu. Na Mungu akamwambia, mimi kazi yangu ni kuondoa yale maadui, wale maadui. Na kazi yako Musa ni kuvunja madhabahu yao bila kuyahurumia. Sitasoma juu ya time. Deuteronomy 7:1-10. Ni Mungu anaondoa maadui na kazi yetu nasi ni tuvunje madhabahu haya na tujenge madhabahu ya Bwana. I think tukifanya hivyo tutakuwa watu tuko safe. Lakini hatutapeana pesa kwa mganga. Tutazipeleka mlimani, tuvunje, tukatakate kila ngome zote na tujenge madhabahu ya Bwana. Ndio sasa hii roho, si spirit iondoke katika J family.
Amen.
Yes.
Oi.
Kuna swali?
Nasikia fire juu nasikia nimejaa. Yes.
Na nani sasa lake?